Mtazamaji wa Homeland TV, bado tunazungumza na watu mbalimbali kwa siku hii ya leo tarehe 26 mwezi huu wa pili mwaka 2023. Tulikuambia mapema sana tulipokuwa tunazungumza na baadhi ya wazazi kwamba leo tuko hapa Pamoja Sekondari. Pamoja Sekondari leo kulikuwa kuna jambo lao, ilikuwa ni siku nzuri ya wao kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kutoa zawadi ama motisha kwa wanafunzi waliofanya vizuri pamoja na walimu ambao wamefanya vizuri, lakini pia tunajua matokeo ya form 4 yametoka mwaka jana na wanafunzi wana ufaulu mzuri, ikiwemo Pamoja Sekondari imekuwa shule ya 9 kwa ufaulu kwa taifa, kitaifa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na tupo na wadau wa elimu, lakini pia ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ngabobo ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika siku hii hapa shuleni. Labda mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina yako?
Majina yangu naitwa Gabriel Kinua, ni diwani wa kata ya Ngabobo.
Umekuwa ni mdau mkubwa sana wa elimu hususan katika sekondari hii hapa ya Pamoja, na tunaona pia sekondari hii katika matokeo ya mwaka jana pia imefanya vizuri. Una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hilo?
Jambo la kwanza ni kwamba nina furaha kubwa kwa event ya leo ambayo tunamshukuru Mungu kwa yale yote ambayo yametokea. Na kwa sababu mimi ni diwani wa kata hii na shule ni ya kata, basi nimefarijika sana kuja kuungana na walimu na wazazi na wanafunzi kumshukuru sana Mungu kwa matokeo ambayo yamekuwa ni matokeo ya tofauti sana, si tu ndani ya kata yetu bali ndani ya mkoa wetu, wilaya yetu na taifa kwa ujumla. Sababu shule hii ni form 4 tu ya kwanza, lakini wamefanya vizuri sana. Ni shule ya kwanza kwa shule ya serikali ndani ya wilaya yetu, ya pili kimkoa na ya tisa kitaifa. Kwa hiyo ni moja ya shule ambayo sio tu inategemewa ndani ya wilaya yetu, lakini nchi yetu ya Tanzania, kwamba itazalisha wanafunzi wazuri ambao kimsingi tunategemea kwamba baadaye watakuwa ni nguvu kubwa ya taifa.
Pengine labda sasa hii ni shule ya kata na iko ndani ya kata yako na inafanya vizuri na imekuwa ni kama mfano na kila siku inazidi kuwa juu na kujulikana sana. Siri kubwa mheshimiwa diwani ni nini? Ukizingatia panapo jambo zuri basi kiongozi kama wewe ndo unakuwa kama alama pale.
Siri kubwa kwanza, shule hii ni ndoto ya Wanangabobo. Mimi ninayesimama hapa ndio tuliotoa wazo la kuwa na shule hii ambayo kimsingi tulikuwa tunahitaji sana. Na siri kubwa iliyoko hapa ya ushindi mkubwa ama mafanikio makubwa ni ushirikiano mkubwa ulioko kati yetu sisi viongozi, wazazi, wanafunzi, wanakijiji na viongozi wa mila. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na walimu wetu kuhakikisha kwamba changamoto zote tunazitatua kwa wakati, kuhakikisha kwamba jambo lolote linalotokea kwanza tunalitatua kwa wakati. Lakini pia wamekuwa wakishiriki, wamekuwa wepesi wa kukubali yale mashauri yote ambayo yanatolewa na walimu, ikiwepo swala la study tours, ikiwepo swala lolote ambalo linahusu wanafunzi au ama watoto wao. Kwa hiyo ushirikiano mkubwa ulioko ndio ambao leo umetufikisha mahali hapa, na maombi pia imekuwa ni silaha kubwa.
Pengine sasa labda malengo haswa ni yapi ya shule hii, lakini pia tunaona kuna watu kama African Amini hapo hapa ambao wanazidi kuipush na kuifanya shule hii izidi kuwa juu zaidi. Labda unawazungumziaje hao, lakini pia malengo ya shule hii ya Pamoja Sekondari?
Malengo ya shule yetu ya Pamoja ni makubwa sana. Kwanza ni kutoa wasomi wazuri. Na pia ni kuwa shule bora ndani ya wilaya, ndani ya mkoa na taifa. Na ni shule ambayo kimsingi tunategemea kwamba kwa baadaye itakuja kutoa wasomi wakubwa na viongozi wakubwa nchi hii. Na Afrika Amini hawa ni watu ambao tunashirikiana nao kwa karibu. Ni wafadhili wetu ambao wametushika mkono. Tulivyokuja na wazo la kujenga sekondari, wananchi wakachangia madarasa 4 na wao wakachangia madarasa mengine yote yaliyobaki. Kwa hiyo watu hawa Afrika Amini ni watu ambao tunashirikiana nao kwa karibu sana, wana malengo makubwa, na malengo yetu sisi kama kata ni kwamba baada ya kidato cha 5 mwezi ule wa 7 ambao tunakwenda kuanzisha, basi malengo yetu ya baadaye ni kuwa na chuo kikuu hapa Ngabobo.
Wow. Hiyo ni exclusive mheshimiwa diwani umetupa. Hii ni exclusive kabisa kwamba huenda kukawa kuna chuo. Hicho chuo kitakuwa maeneo haya ya sekondari hii, ama labda mmeshaanza kuplan sehemu nyingine, kama mlivyoweza kuwa na ndoto ya hii shule na sasa hivi ipo na ndio maana mnaweka nguvu kubwa. Vipi kwa upande wa chuo itakuwaje?
Kimsingi mpaka sasa hivi tuna eneo kubwa ambalo tumetenga kwa ajili ya taasisi ikiwepo chuo kikuu.
Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba pale mambo yakifika wakati wake, kwa sababu kila jambo na wakati wake, na hiyo ni mipango ambayo tunayo kwamba kwa miaka ya baadaye, hasa wanafunzi hawa wa kwetu wanavyotoka kidato cha sita, tayari tutakuwa na mipango ya kujenga chuo, na eneo mpaka sasa tayari tumelitenga lipo.
Okay. Tumeona mheshimiwa, wananchi wako wamekuwa mstari wa mbele sana katika maendeleo kwenye kata yako. Tukianzia hata hapa shuleni, siku za hivi karibuni tulikuja tukakuta wananchi wanabeba mawe kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu. Kwa nini wananchi wako wamekuwa ni watu wa kusapoti mambo makubwa? Ikitokea kitu kidogo wanaungana kwa pamoja. Kwanza inakufanya unajisikiaje wewe kama kiongozi, lakini pia siri ni nini ama kwa nini imekuwa hivyo kwa wananchi wako kukusupport sana?
Mimi ninajisikia vizuri sana. Ninajisikia vizuri kwa aina ya watu ambao ninawaongoza. Ni watu wanaoniamini na ni watu ambao wanafanya kile ambacho mimi nimewaambia kama kiongozi wao. Kwa hiyo mlivyowakuta siku ile wanalokota mawe pamoja na kujenga msingi, ni baada ya kukuta kwamba kuna changamoto kubwa ya nyumba za walimu. Na sisi kama kata tukaamua kujenga nyumba ya vyumba 6 ndani ya nyumba moja, ambavyo vitakwenda kutatua tatizo la walimu wetu kukosa makazi. Na kwa misingi hiyo nilivyowashirikisha wananchi wangu, walipambana na kuhakikisha kwamba kwanza wanakuja kulokota mawe kwa nguvu zao, lakini pia vijiji hivi vimetoa shilingi milioni 11 kuhakikisha kwamba wanasapoti mradi huo. Lakini mkurugenzi pia alitupa milioni 1, yeye ndio ambaye alituanzishia, na mfadhili wetu akasema anatoa simenti zote na nusu ya matofali. Kwa mradi unaendelea, na wananchi hawa kimsingi imani yao ni kubwa sana kwangu, na kile au jambo lolote ambalo ninawashirikisha wamekuwa wepesi na wanafanya kwa nguvu kubwa.
Asante sana Mheshimiwa Diwani. Najua bado tuna mengi mazuri ambayo tutazungumza siku ya leo tukiachana naye hapa shuleni, lakini labda wito wako kwa wanafunzi wengine waliobakia kwa vidato vingine, kwa sababu tumeona pia umetoa motisha kama zawadi kwa wale waliofanya vizuri, na kwa sababu pia unapenda swala zima la elimu. Wito wako kwa wanafunzi wengine ambao wamesalia hapa shuleni ni upi haswa, ukizingatia hao waliomaliza wamefanya vizuri?
Kwanza miezi michache iliyopita kabla hawajafanya mitihani nilifanya kikao nao na niliwaahidi kwamba wale wote ambao watapata A za hesabu nitawapa zawadi, na ndicho nilichofanya leo kuwapa wanafunzi 9 zawadi kila mmoja. Lakini pia tuna imani, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba hawa ambao sasa wanakwenda kumaliza kuanzia mwaka huu wanafanya vizuri zaidi. Tumetoka kufuta 0, tumefuta 4. Tunachofanya sasa ni kufuta division 3 na kuja kwenye division 1 na 2, lakini sana sana tutajikita kwenye 1. Kwa hiyo wale watakaodondoka kidogo basi watadondokea division 2. Lakini ninachowaasa wanafunzi hawa ambao wamebaki ni kwamba wameona namna ambavyo wenzao wamefanya vizuri, na tuna imani yetu ni kwamba wao watafanya vizuri zaidi. Kama tulipata division 1 41, tutategemea division 1 ziwe zote, sababu tunachokitegemea ni kwamba kila kitu wanapata. Yaani kile ambacho wanastahili kupata tunahakikisha kwamba wanapata. Kama ni study tours, kama ni walimu wazuri, kama ni material, basi tunahakikisha kwamba wanapata kwa wakati. Lakini vile vile facility zote na mahitaji yao yote, ikiwepo swala la maji, chakula, wanakula vyakula bora, wanakula vyakula bora kuliko shule yote. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo sisi tunahakikisha kwamba yanapatikana hapa.
Mheshimiwa, kwa muda huu nikushukuru sana, japo bado tutakuwa tuna mengi zaidi.
Asante.
Haya, mtazamaji, huyu ni diwani wa kata Ngabobo. Mheshimiwa umemsikia akiwa anazungumzia kuhusiana na tukio la leo, lakini wito wake kwa wanafunzi pamoja na kwamba yeye alikuwa ndio mgeni rasmi katika siku hii kubwa sana hapa shuleni pamoja sekondari. Bado tutakuletea mengineyo kwa sababu bado tutakuwa na diwani na tutafahamu mengi zaidi. Mtazamaji, nyuma yangu kama unavyoona, hili ni jengo Kwa sasa ni jengo, lakini ni nyumba za walimu, ambapo wiki kama mbili au moja iliyopita tulikuletea nyumba hii ikiwa ndo kwanza inaanza kumwagwa mchanga na wananchi walikuwa kwa pamoja wanabeba mawe kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizi za walimu. Na leo tumerudi tena tukiwa na mheshimiwa tumeona tusiache kuja hapa tukiwa na mheshimiwa diwani kwa ajili ya kuangalia jinsi hali inavyokwenda, kwa sababu ni mradi mwingine ambao umeanzishwa kwa nguvu za wananchi. Labda mheshimiwa diwani, hebu tuambie kwanza mradi huu wa hizi nyumba za walimu ilikuwaje, na idea ilikutoka wapi, lakini pia ikawaje wananchi wakaanza kwa kusomba mawe na kumwaga mchanga?
Asante. Nyumba hii ilianza baada ya kuona changamoto kubwa ya nyumba za walimu kwenye sekondari yetu hii ya Pamoja.
Ndio.
Kimsingi mpaka sasa kuna walimu wanaishi mabwenini, na tukajaribu kuangalia kwamba mwezi wa 6 ama mwezi wa 7 wanafunzi wale wa kidato cha 5 watajiunga, na wakishajiunga sasa walimu watakosa pa kukaa. Lakini tunaangalia kwamba mazingira ya shule yetu yako mbali kidogo na makazi ya watu. Kwa msingi hiyo ukisema mwalimu akapangisha kule kwa wananchi bado ni mbali na ni mwendo mrefu, na walimu hawa wanafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo itawia vigumu sana kukaa mbali na shule. Baada ya kuona changamoto hiyo na kwamba ni changamoto kubwa, niliwaita wenye viti wangu wa vijiji na wajumbe wa ODC kwa ujumla, tukasema tufanyaje? Tukaona kwamba tuanze mradi huu ambao ni nyumba 6 ndani ya nyumba moja, kuhakikisha kwamba changamoto hiyo ya nyumba za walimu inaisha hapa Pamoja Sekondari. Niwashukuru sana kwamba mfadhili wetu naye alituunga mkono kwa kutoa simenti zote pamoja na nusu ya matofali, lakini mkurugenzi wa halmashauri pia nimpongeze na nimshukuru sana dada yangu Zainabu kwamba na yeye alituunga mkono kwa shilingi milioni 1. Lakini tegemeo letu kwamba baada ya sisi wananchi kufika atakapofika, basi na yeye atatuunga mkono tena.
Ndio.
Kwa misingi hiyo sisi kama wananchi wa kata ya Ngabobo tumeona ni vema kuhakikisha kwamba walimu wetu kwanza wanaishi vizuri na wanaishi kwenye nyumba ambazo ni bora ili waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi mkubwa.
Kwa jinsi tunavyoona hapa, ujenzi unakwenda kwendaje na unatarajiwa labda kumalizika lini?
Hapa tulipofika hatuna muda mrefu tena, kwa sababu ishu kubwa ilikuwa kwenye swala la msingi, kwa sababu ya mazingira yetu namna yalivyokaa ni mlimani, kwa hiyo kuna mlima, kuna bonde upande mmoja, kwa hiyo ujenzi wa msingi kidogo ulikuwa very complicated.
Ndio.
Lakini kwa hatua hiyo waliofika hatuna muda tena. Yaani hapa kuunga tofali inaweza ikachukua tu wiki mbili jengo likawa limepauliwa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mwezi huu au ama mwezi wa 3 unapoanza tu nyumba iwe imeenda mbali.
Okay. Mheshimiwa, umesema kwamba ndani ya wiki mbili mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Ni kwa jitihada bado za wananchi wanazidi kutoa jitihada au baadhi ya wadau kama ulivyosema awali?
Mpaka sasa bado ni wananchi wanapambana.
Ndio.
Lakini vile vile tumeanza mazungumzo na wadau kuhakikisha kwamba nyumba hii inakamilika.
Ndio.
Ndio maana nikasema pia pale ambapo tutaishia basi na mkurugenzi wetu pia naye tutamuomba. Na pamoja na kwamba alituunga mkono, lakini pia tutamuomba atunge mkono pia, kwa sababu ni changamoto kubwa ambayo tumekumbana nayo wakati huu. Changamoto kubwa sana ya nyumba za walimu hapa shuleni. Nasi tunataka shule yetu iendelee kuwa bora na iendelee kubaki kwenye msimamo ule ule ama kupanda kutoka kwenye namba 9 kitaifa na kwenda namba 1 kitaifa. Sasa ukitaka kupanda namna hiyo, kuna baadhi ya changamoto ambazo lazima uhakikishe kwamba unazitatua, likiwepo pia hili la nyumba ya walimu, ili na wao wakae kwenye mazingira ambayo wako very comfortable, ili waweze kudeliver kile ambacho tunatarajia.
Okay. Kwa unataka kuniambia mara baada ya kukamilika kwa nyumba hii kuna nyingine tutegemee zitajengwa, na je, walimu pia wataongezeka katika shule hii?
Bila shaka shule inaendelea kuwa kubwa na inaendelea yani kwa sababu tulikuwa na O level, nategemea tutakuwa na A level. Kwa misingi hiyo shule inaendelea kuwa kubwa na tunategemea kwamba kutakuwa kuna ongezeko la walimu. Tunategemea kwamba walimu wataongezeka, na kwa namna ambavyo shule inafanya vizuri, basi hata mkurugenzi naye ataona kuna haja ya kuongeza walimu hapa. Kwa hiyo tunategemea kwamba walimu wataongezeka, na vile vile tunajua kwamba nyumba hii haitakuwa ni suluhu ya kudumu kwa sababu walimu wataongezeka na nyumba hazitatosha, lakini tutaendelea kupambana kwa namna ambavyo mahitaji yatakuwepo.
Mheshimiwa, asante sana, lakini labda kwa kumalizia, mara mwisho tumekuja kidogo, ulikuwa kwenye majukumu mengine ya kikazi, lakini tulipata kuwa na mtendaji akatuzungusha kwenye baadhi ya miradi ya kata yako hii ya Ngabobo. Miradi kwa kweli inakwenda vizuri, tumeona shule zinazidi kuongezeka, kuna shule nyingine pia Oltepes ni ya agriculture, kuna primary lakini inafundisha kwa Kiingereza, kuna zahanati, kuna barabara. Miradi imekuwa mingi sana mheshimiwa, na ni ndani ya muda mfupi sana. Hebu una kipi cha kuambia, cha kutuambia sisi kama wananchi, lakini pia changamoto zako pia zipi ili uweze kukamilisha kile ambacho pengine kiko kwenye maono yako?
Kwanza tujue kata ya Ngabobo ni kata pembezoni na ni kata ambayo kimsingi iliachwa muda mrefu. Huwezi amini kwamba mpaka mimi ninaingia 2020 mwezi ule wa 12 ndio mara ya kwanza tunapata milioni 50 ya serikali kule zahanati. Kwa kipindi chote tuliachwa. Na kwa sasa miradi iko mingi sana Ngabobo. Sisi tunachotaka ni kwamba wakati wenzetu wanatembea sisi tunakimbia kwa namna ambavyo tuliachwa mbali. Kwa hiyo sisi tunakimbia, tuna miradi, tuna shule tatu za English medium na sasa nyingine mpya tunajenga pale Katoliki, lakini pia tuna shule ya msingi Ngabobo na tuna sekondari mbili ikiwepo pamoja na sekondari ya Oltepes ambayo baada ya kuangalia mazingira yetu ya kifugaji pamoja na kilimo, tukaona basi tuwe na shule ambayo ina mchipuo wa agriculture, ambayo tukizungumza agriculture maana yake tunazungumzia kilimo na mifugo. Kwa hiyo tukasema kwamba Tanzania kwa sasa hatutegemei kwamba kila anayemaliza chuo kikuu basi apate ajira serikalini. Kuna watu wengine ambao wanapaswa kujiajiri na ndilo lengo hasa. Na ndio maana tukasema elimu hizi za agriculture kwa maana ya kilimo pamoja na mifugo, basi tutakuwa na wakulima wazuri, tutakuwa na wakufunzi wazuri wa mambo ya kilimo pamoja na mambo ya mifugo. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tuwe na shule hii ya kipekee ambayo sijajua kama Tanzania itakuwepo, kwa sababu hii itakuwa inafundisha agricultural per se. Na shule ile ni shule ambayo sasa hivi ndio tunapambana kuisajili, japokuwa tayari kuna wanafunzi pale, lakini tunapambana kukamilisha usajili wake. Usajili wake tumeshaomba na nafikiri kwamba tunasubiri tu majibu kutoka Dodoma na muda si mrefu basi itakamilika. Lakini tuna miradi mingine, kuna mradi wetu wa zahanati pale. Tuna jengo la mama na mtoto ambalo limekamilika. Nimshukuru sana mkurugenzi kwamba alituletea milioni 50, lakini baadaye akatuletea milioni 6 na laki 9 ambayo jengo limekamilika. Wamama pale sasa hivi wanajifungulia. Tulikuwa tunatembea umbali mrefu, wengine walikuwa wanakwenda hospitali ya wilaya ya Siha, wengine walikuwa wanakwenda hospitali ya Masista, wengine Kibongoto, wengine Machame na kwingineko. Lakini kwa sasa hivi mama anatoka nyumbani anaenda pale zahanati na wanajifungua salama. Pongezi kwake mkurugenzi kwamba hakika katika hili ametusaidia. Lakini pia tuna mradi wa maji ambao sasa unakwenda kukamilika muda si mrefu. Sidhani kama tutakuwa na wiki mbili tatu mradi ule utakuwa umekamilika. Ni mradi wa Olkungabo kwa maana Olkungado Ngabobo, mradi ambao una gharama ya milioni 126. Ni mradi ambao kimsingi uko hatua za mwisho kabisa. Lakini sitoshe pia tulikuwa na mradi wetu wa barabara. Nimshukuru sana engineer Kaya kwamba kimsingi ametutengea fedha ambazo hata hazikuwa kwenye budget. Barabara yetu imefunguliwa, nafikiri mmeona, mmetembea, inapitika tena kwa spidi kubwa, na tunategemea kwamba kwa bajeti inayokuja pia basi tutapata kipande kingine cha barabara. Lakini mradi pia wa REA unaendelea, kijiji cha Oltepes na Tenki vyote vinapata umeme. Mradi ule kidogo ulisimama, lakini nimeambiwa wale watu wako site kwa sasa, na tunategemea kwamba muda si mrefu na wao watapata umeme. Kwa hiyo miradi ni mingi kimsingi. Ukijaribu kuangalia ukanda huu, kuna majengo yanaendelea, kuna mabweni ya shule yetu ya Masai Vision, mabweni ambayo tumesema kuna madarasa yale ya mitihani, darasa la 4 na darasa la 7. Tukasema yajengwe mabweni mawili ambaye yatawaaccommodate wale watoto kipindi cha mitihani. Yaani mtoto anapoingia darasa la 4 basi aje hostel, anapoingia darasa la 7 basi apate hostel ili tuweze kuwaandaa vizuri. Lakini ukienda kule Simba Vision, kuna mradi mkubwa kule wa ghorofa ambao ni zaidi ya milioni 500 ambao kule na wenyewe umekamilika. Kuna nyumba nyingi zimejengwa kule za walimu, kuna nyumba ya 6 in 1 pia kule imekamilika. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi tunakimbia kwa sababu tuliachwa mbali. Sasa tunakimbia tuwakute wenzetu na ikiwezekana tuwapite pia.
Nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani.
Asante sana.
Swali la kizushi, tumekuwa tukisikia baadhi ya viongozi pesa kama hizi zikija za miradi, miradi haionekani vizuri, mingine inaonekana haiko vile ilivyotarajiwa, lakini kwako imekuwa tofauti. Yaani miradi inakuja kama ilivyo. Nilipata kuona nyumba ya walimu Oltepes Primary ni nzuri sana, nyumba ya kisasa nzuri. Yaani ukiambiwa ni kiasi fulani kimeenda hapa tena unaona ni kidogo. Imekuwaje kwako? Ni kiongozi wa aina gani wewe mheshimiwa diwani?
Kimsingi niseme tu kwamba kila mmoja anakuwa na malengo yake. Kuna mtu anaingia kwenye uongozi kwa sababu ya hitaji fulani, lakini mimi niliingia uongozini baada ya kuona kuna mahitaji ya wananchi. Baada ya kuona kwamba sisi ndio wale wa kwanza ambao tulikwenda shule na tukaona kuna haja kubwa ya kurudi na kuwasaidia hawa watu. Na ndio maana miradi inayokuja hapa kimsingi inasimamiwa. Hakuna shilingi 100 ambayo inapita pembeni. Kama umeona hiyo nyumba Oltepes, serikali ilileta milioni 50 na kwa mujibu wa makadirio ile nyumba ni milioni 65, na kwa nikakaa na wananchi wangu wa Oltepes, basi na wao wakachangia milioni 15 na ile nyumba imekamilika na inatumika. Na kama mmeona kuna nyumba nyingine ya 2 in 1 iliyoko hapo pembeni, na yenyewe ilikuwa inakisiwa kugharimu shilingi milioni 80. Wananchi wameshachanga, wameweka milioni 60, imebaki tu milioni chache ya kumalizia, ambayo kimsingi tumeshaomba halmashauri kwamba na wao watusaidie. Lakini isitoshe kuna mradi mmoja ambao nimesahau. Tumeanza kujenga shule ya msingi Tenki.
Okay.
Ni shule mpya ambayo sasa ina madarasa mawili na ina ofisi na ina matundu ya choo.
Yes.
Ndio mradi ambao tunakimbizana nao sasa kuhakikisha kwamba na yenyewe ni English medium, na tunahakikisha kwamba 2024 wanafunzi wanaingia pale, sababu wanafunzi wale wanatembea mwendo mrefu kutoka Oltepes, kutoka Tenki mpaka Oltepes ni umbali mkubwa, na tukaona kwamba ni lazima na wao wawe na shule iwe karibu ili tuwapate elimu bora, ili na wale wanafunzi wote, sababu kwa umbali tu huu unaotoka Tenki mpaka Oltepes, maana yake kuna wanafunzi wengi ambao tunawapoteza hapo katikati.
Na yenyewe ni English medium. Sawa sawa.
Sasa kwa kutatua tatizo hilo tukasema na wao tuwajengee shule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunategemea 2024 basi shule ile na yenyewe ianze kudaili watoto kama shule zingine. Tuna shule nyingi za English, hiyo itakuwa ni shule ya 4 kwenye shule za English medium.
Kwa Ngabobo watoto walikuwa wanaongea Kiingereza.
Yani ukija huku Ngabobo ni kama huko America, ni kama huko England, kwa sababu inabidi tuwafundishe tena Kiswahili kwa sababu
Ndio. Yeah, na tunaona pia hata watoto wengi sana hapa. Kwanza watoto hawaongei Kiswahili.
wote
Wanafunzi wote wa Ngabobo waongee Kiswahili kwa pia kuanzia hapa pamoja sekondari.
Kimsingi watoto hawa kwenye shule zetu karibu zote ambazo wametoka ni za English medium. Imebaki shule moja tu ya msingi Ngabobo ambayo na yenyewe tunataka tufanye michakato ya kuibadilisha ili kata nzima tuwe uniform.
Wow.
Tuwe ni English speakers. Tusiwe na mtu ambaye bado ana tatizo la kuzungumza international wise.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunataka mtu akitoka hapa akienda Japan, akitoka hapa akienda England, anaongea kama anaongea akiwa Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba shule zetu zote ni za shule za wananchi na zimejengwa na wananchi, lakini zinakuwa ni shule zenye mchipuo wa Kiingereza, na ndivyo tulivyokubaliana.
Ndio. Na kitu kizuri sana mheshimiwa. Neno moja kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipi unamwambia?
Jambo la kwanza, Mama Samia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni rais wa pekee sana kwetu sisi kata ya Ngabobo. Ndiye rais ambaye ametuletea milioni 100. Ni kwa wakati wake ndio ambao tumepata fedha za miradi mingi kama ambavyo kwa namna ambavyo hatukuwahi kupata. Kwa hiyo ni mtu ambaye kimsingi sisi tunamtafsiri kama rais wa tofauti, na tunategemea pia kwamba ataendelea kutuletea miradi mikubwa kama ambavyo anafanya.
Sawa sawa. Mheshimiwa, tukushukuru sana. Au kama una lolote la kumalizia?
Mimi ninachoweza kuwaambia wananchi wangu ni kwamba tuendelee kupambana. Kwa sababu slogans yetu ni moja kwamba sisi tunaileta dunia Ngabobo. We bring the world to Ngabobo. Ndicho ambacho sisi tunafanya.
Wow, na inawezekana kwa kweli mheshimiwa.
Inawezekana kwa sababu
Unataka kutuambia baada ya miaka mingapi Ngabobo itakuwa yani marvelous?
unajua hata sasa hivi umeona huku kuna watu weupe weupe.
Mimi mwenyewe natamani kuishi Ngabobo.
Maana yake na unavyoangalia hawa watoto wametoka mikoa yote ya Tanzania. Kuna mtoto ametoka kusini, kuna mwingine ametoka East kule, kuna mwingine ametoka magharibi. Kwa hiyo dunia nzima inakuja wapi? Kwa nini usije kwenye shule ambayo imekuwa shule ya 9 kitaifa? Ni nini kitakachokuzuia wewe kutafuta shule ya serikali ambayo ni ya 9 kitaifa? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba malengo yetu ni kuhakikisha kwamba dunia sasa inaitambua Ngabobo na inakuja Ngabobo. Na ndio maana tumeanzisha loji zetu za kitalii ambazo zinatufahamisha duniani. Dunia ukienda kule duniani ukisema nimetoka Ngabobo, basi unafahamika kirahisi. Kwa hiyo ndiyo malengo yetu na tunategemea kwamba Ngabobo baada ya muda mfupi, itakuwa ni kata ya pekee, sio tu ndani ya Tanzania, lakini inaweza ikawa duniani. Tukafahamika Tanzania, Afrika na duniani. Kwa sababu ukijaribu kuangalia tuna uwanja wa mpira tunataka tujenge hapo. Ni uwanja wa kisasa ambao tunategemea kwamba baadaye timu kubwa zikija Tanzania, sio kwa Mkapa tu, hata Ngabobo inawezekana wakaja kucheza.
Kabisa. Ukizingatia wanapita katikati ya mbuga za wanyama.
Ni katikati ya mbuga.
Kwa wanatalii pia wakiwa wanakuja Ngabobo.
Ni utalii tosha. Ni utalii tosha.
Malengo yako Mheshimiwa Diwani, maana naona unafanya makubwa, haikukupi labda nia ya kuenda mbali zaidi ili uweze kuwatumikia zaidi wananchi, au hii ngazi kwanza ya udiwani bado unaona ni sawa?
Mpaka sasa bado ni mapema, bado tunahakikisha kwamba tuna sort kila kitu kuweka sawa.
Sawa sawa.
Tunahakikisha kwamba Ngabobo inakuwa ni kama Paris. Ngabobo inakuwa ni kata ambayo ni kama unavokaa pale Arusha mjini.
Ndio.
Kwa sababu tuna mipango mingi kwa sasa hivi, kwa miaka hii bado tuna mipango mingi, likiwepo kujenga ofisi ya kata, bado tunaendelea, lakini kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwa wingi kulingana na mahitaji ambayo yapo, lakini kuhakikisha kwamba mtoto yeyote ambaye amefikia umri wa kwenda shule anaenda shule, lakini kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Ngabobo ambaye anaishia form 4. Lazima watoto wote ambao wanamaliza darasa la 7 ndio idadi hiyo hiyo itakayomaliza chuo kikuu. Kwa hiyo ndio mipango ambayo tunayo na tunategemea baada ya miaka 5 10 basi Ngabobo iwe na wasomi lukuki. Yaani ukienda popote unapoenda mkute mtu ametoka Pamoja Sekondari, ametoka Masai, ametoka Simba. Ndio malengo yetu hasa, na hilo linawezekana kwa namna ambavyo tumejipanga.
Nikushukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa kata Ngabobo, Mheshimiwa Diwani. Bwana amezungumza mengi ambayo kiukweli yananifanya nitamani kurudi shule. Hata bizi hapo nyuma ya kamera naamini anatamani angerudi shule aje asome hapa Ngabobo, kwa sababu kwanza ufaulu ni mzuri, pili mazingira na jinsi ambavyo harakati za hapa kila siku zinakwenda, amsha amsha kila siku, mambo mazuri kila siku, na anakwambia kwamba anatamani kila mtu awe msomi, na tunajua tunapotengeneza wasomi sasa hivi basi ndo wale ambao watakuja kuibadilisha baadaye Ngabobo na kuwa sehemu moja kubwa sana, japo mpaka sasa hivi tunaona Ngabobo inazidi kubadilika, Ngabobo inazidi kupata maendeleo. Haya ni baadhi tu ya yale mengi tuliokuwa nayo kutoka kwa Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Ngabobo. Mimi ni Jenny Silayo, nyuma ya kamera yupo Biz on Mission.